Lakini utaona tumedominate mpira muda mrefu, tumeweza ku create chance nyingi. That is the football. Na naamini kabisa technical bench imeliona ile ndio kufanyia kazi, na naamini kabisa mechi inayokuja lolote linawezekana.
Mwalimu ameanza bila ya natural striker.
Hakuna shida, that is the football. Wewe unasema shida, je, ukishinda shida inakuwa ni nini? Sasa
Kocha, tumeona mwalimu ameanza bila na natural striker.
kwa hiyo tukacheza pungufu.
Hapana, hakuwa na namba 9 halisi. Hii moja ya mashabiki maoni yao naona kama
Mwenye filosofi ya timu ni mwalimu peke yake. Tuheshimu mwalimu na kazi yake. Nyinyi mnasema kama nyinyi mnavyoheshimu na kazi yenu ya kuzungumza, ya kuandika, kusema sio kitu gani? Au sio? Mimi naweza kuangalia kwa nini umemhoji mtu hivi? Kwa sababu ndio kazi yenu. Ile ni kazi ya mwalimu. Tuheshimu kazi ya mwalimu. Na siku zote hakuna mtu anapenda matokeo mazuri kama mwalimu. Kwa hiyo hakuna haja ya kuzungumza hii amefanya panga hivi amepanga. Tulicheza pungufu.
Hapana.
Tulicheza 11, tulicheza 9.
11.
That's the football.
Kiwango
Salamu alaykum.
Kiwango cha wachezaji unakizungumziaje
cha unakizungumzaje?
Kuhusu nini?
siku ya leo? Kiwango chao
Kibu Dennis, Kibu Dennis unazungumzaje?
Kiwango cha wachezaji wamefanya vizuri, tumepoteza mchezo kwa pamoja na tukishinda tumeshinda kwa pamoja. Kwa hiyo ikitokea matokeo sio wakati kunyosheana vidole. Ndio mnavyotaka vinyoshe vidole. Hakuna kunyoshewa kidole. Timu imecheza vizuri, tumeperform vizuri, tumepoteza, tukajipange tuhakikishe kwamba mechi ijayo tunafanya vizuri.
Na matumaini kwa upande wa mashabiki mna
Neno moja kwa mchezo ujao nchini Cairo, nchini Misri.
Nini?
Neno moja kwa mashabiki wa Simba kuelekea mchezo.
Tukubali kwamba hii mechi imeshakwisha, tujipangeni. Naamini kabisa walimu na technical bench wameona matokeo yaliyotokea. Tumepoteza mechi hii, si kwamba tumezidiwa. Mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa. Tumefanya kosa moja, tumerudia. Lakini naamini walimu watafanya kazi yao vizuri, na nahakikisha kabisa na Egypt tunakwenda kushindana na kupambana na kupata matokeo yaliyokuwa mazuri.
Mna uhakika wa kupita
Asalamu alaykum.
Lakini mpira wa matokeo matatu aweza kufungwa, kusuruhu au kushinda. Kwa hiyo imetokea matokeo moja, tumepoteza mchezo. Tunaamini dakika 90 za Tanzania zimekwisha, bado za dakika 90 za Misri. Otherwise kikubwa kuendelea kuomba dua, vijana waende kupambana.
Lengo lilikuwa ni robo kuimaliza hapa kwa Mkapa, haijakuwa vile. Pengine matumaini yaliyobakia ni asilimia ngapi? Tayari mmepoteza kwenye mchezo.
100% bado hatujakataza, kwa sababu siku zote naamini kuna kudra na kuna jitihada. Mimi naamini kwamba jitihada imefanyika, kila mmoja alipambana, kila mmoja alisimama katika kuomba dua, lakini mwisho wa siku kudra imefanyaje? Imekwenda kuamua. Lakini sasa kama Simba hatuwezi kukata tamaa, tutaendelea kuombea dua timu yetu, tutaendelea kuwasupport vijana wetu ili kuhakikisha kwamba wanakwenda kumaliza game Misri, ndio tunajua aidha tumetoka au tunaendelea.
Ukisema uelezee kwenye sehemu ambayo labda leo Simba ilikwama, unaweza kuelezea kwenye eneo gani?
Kwangu binafsi nasema Simba haikukwama. Ninachoamini kuna muda mwingine football inaamuliwa na bahati. Mimi naamini kwamba Al Ahly bahati ilikuwa upande wao. Vijana walicheza vizuri, lakini mwisho wa siku ndio matokeo ya mpira.
Kwenye mazingira ambayo mmepoteza mchezo marudiano, pengine kuna kipi ambacho wachezaji wanahitaji kukiongeza zaidi ya hiki ambacho leo wamekionyesha hapa?
Mimi naamini wazidi kwenda kupambana zaidi, kwenda kuongeza spirit. Mimi naamini kwa football chochote kinawezekana, kwa sababu si wageni wa Misri, ni watu ambao tunacheza mara kwa mara Misri, japokuwa hatujawahi kupata matokeo, lakini wanajua wanapokwenda Misri lazima wapate matokeo. Mimi naamini vijana wanakwenda kupambana. Kikubwa tuendelee kuwapa support inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Mimi naamini chochote kinaweza kutokea.
Kisugu, imeonekana Simba bado tatizo, ugonjwa ni ule ule, kutengeneza nafasi na kushindwa kuzitumia. Je, inahitajika kwenye klabu ya Simba kuongeza nafasi?
Ni jambo la mwalimu, ni jambo la kitaaluma. Mimi nafikiri kwamba mwalimu ameona namna ambavyo tumekosa kupata magoli, si ndio? Kwa hiyo mwalimu nafikiri atarudi kwenye kiwanja cha mazoezi, atakwenda akifanyia kazi.
Leo nyewe kuanza mtani wenu kufuata kesho, kuna namna iliwapa pressure kuona aina gani ya matokeo ambayo leo mngeweza kuyapata?
Haikutupa pressure kwa sababu hatukuwa tufikirii mechi ya mtu. Tulikuwa tunafikiria mechi yetu. Kwa hiyo kusema kwamba labda kwa sababu kuna mechi imeanza, si kuna mechi hivi, si kwetu haina. Kikubwa tunaangalia mechi yetu, mechi yetu tumeshapoteza nyumbani, tunaamua kujipanga kwenye mechi ya ugenini.
Mechi ambayo mlihitaji magoli na kocha anaamua kuanza na washambuliaji wenu maarufu kwa maana wakubwa nje. Kipi kilikija kichwani kama mwana soka ambaye ulikuwa unatamani?
Mimi naamini ni jambo la kitaaluma. Mwalimu ndo alokaa kiwanja cha mazoezi na wachezaji. Mwalimu ndo mtu ambaye ameandaa mfumo kuja kucheza. Mwalimu na technical bench kuna watu wanaitwa analysis. Maana yake wanaangalia vizuri Al Ahly wakoje, wanakwenda kumshauri mwalimu, wanakwenda kufanya kazi kwenye kiwanja cha mazoezi, mwisho wa siku wanarudi katika mechi. Kwa hiyo hatuwezi kuleta complaint ya kusema kwa nini fulani ya kwanza, kwa nini mwalimu wa kwanza na forward. Ni jambo la kitaaluma, si bado tunawasupport mwalimu wetu ili kuhakikisha kwamba tunaendelea kupambana huko mbele.
Kisugu, imekuwa ni mkipata matokeo katika uwanja wenu wa nyumbani kwa miaka 4 mfululizo katika hatua hii ya robo finali. Leo hii mmepoteza mchezo. Hii inaweza kuleta taswira kwamba mnaendelea na mtindo ule ule wa kuishia hatua ya robo finali.
Football inabadilika na wakati unabadilika. Huwezi zama zile zilizopita ukazungumzia zama hizi. Kwa wote mtu alipocheza vizuri anapata na nini? Anapata matokeo. Kwa hiyo wao wamecheza vizuri, bahati imebeba, amepata matokeo. Kwa hiyo huwezi kusema kwa nini uwanja wa nyumbani mnapoteza. Sisi si football. Juzi tumemfunga mtu goli 6 katika uwanja, si ndio? Ni uwanja huu. Leo imetokea bahati mbaya, this is football.
Matumaini tuagawe kwa asilimia ngapi sasa baada?
Asilimia kubwa tu, kwa sababu huu ni mpira wa mchezo wa miguu. Chochote kinaweza kutokea. Kokote wachezaji wanaweza kwenda kupambana, na kokote ukicheza vizuri unaweza kupata nini? Matokeo. Kikubwa wana Simba hatuhitajiki kukata tamaa, kuendelea kusupport wachezaji wetu ili kuhakikisha kwamba tunakwenda kupata matokeo.
Game on.
Mimi bado nina imani kwamba wachezaji wakaenda kutoa jasho na damu kwenda kupambana kwenye football, chochote kinawezekana.
Kwa wanaosema hii imeisha, unaweza kuwaambia nini?
Kikubwa niwaambie tuendelee tu kwenye dua na sala. Chochote kinawezekana.
Hatukuzidiwa kimchezo.
Haijaisha.
Historia na hukumu katika viwanja vya ugenini.
Mawazo nimejibu awali, kwa football inabadilika sasa hivi. Tuna mwalimu mkubwa Benchikha, ni mwalimu ambaye ana plani ya kucheza kokote. Tumecheza ugenini, mimi nafikiri Wydad tulipoteza kwa dakika za mwisho, lakini mtu mmoja alienjoy. African Football League tumecheza na Al Ahly hapa 2-2, kwao walifungwa, tulipata suluhu ya 1-1. This is football. Kama kweli tuliweza uwezo wa kuweza kupata goli 1-1 kwenye African Football League, kwa nini tusiweze kupata matokeo? Hatuhitaji kukata tamaa, tunahitajika kwenda kupambana. Hii ni hatua ngumu, hii ni hatua kubwa. Kuzungumzia Al Ahly, unakuzungumzia klabu janja bara nini la Afrika, unakwenda kuizungumzia klabu ambayo mara 11 mfululizo ni mabingwa wa Champion League. Lakini niwaambie wana Simba, hii ni vita ambayo haihitajika kukata tamaa, tunahitajika kwenda kupambana, kusimama kwenye dua na sala. Naamini inshallah vijana watakwenda kupambana, matokeo tunaweza tukapata.
Kisugu, inaelezwa kwamba uwekezaji katika soka
No comment.
Wameshinda lakini hawana furaha, Al Ahly wenyewe.
No comment.
Wameshinda lakini hawana furaha.
Hatuwezi kuzungumzia habari za mtani, tunazungumzia Simba tumepoteza mchezo wetu.
Kuna namna ambao leo umekutana nao umekushangaza, ina maana haukutegemea kiwanjani?
No. Hatukuwa mechi haikuwa ngumu, nimesema mchezo umeamuliwa na bahati. Wana Simba wameona namna ambavyo performance ya timu ilivyofanyaje, ilivyocheza. First half tumecheza vizuri, second half tumecheza nini? Vizuri. This is football. Tumefanya mistake, wamepata goli, game imefanyaje? Imekwisha. Ndio mpira.
Ongea kimoja na wachezaji baada ya kupoteza huu mchezo na bado ukiwa na imani nao kule Cairo.
Kwanza ni wapongeze, wamefanya kazi nzuri, wamepambana jasho na damu, ni hao wapate matokeo. Football imekwenda kuamua, tumepoteza. Lakini kikubwa ni waombe wachezaji, sio wakati wa kukata tamaa. Ni wakati wa kwenda kuongeza jitihada, ni wakati wa kwenda kuongeza mapambano ili kuhakikisha kwamba tunakwenda kupata matokeo. Mimi bado naamini wachezaji wetu wana uwezo mkubwa wa kwenda kuamua, kwenda kujitoa, tunaweza kupata matokeo. Kikubwa niwaambie tu wachezaji wa Simba, mashabiki wa Simba, ni kweli tumeumia kwa kupoteza nyumbani, lakini bado tuna imani na wao. Tunaamini dakika 90 katika Benjamin Mkapa zimekwisha, bado dakika 90 Misri. Mimi na imani wanakwenda kupambana.
Kisugu, imeonekana leo wachezaji wazao wamevuja jasho zaidi kuliko mapro. Hii inatoa taswira gani?
Mtazamo wako, siwezi kuingilia mtazamo wako. Mimi naamini wachezaji wote wa Simba wamevuja jasho na damu.
Kila la heri.
Asante.
Filosofi ya timu ni mwalimu peke yake. Tuheshimu mwalimu na kazi yake. Nyinyi mnasema kama nyinyi mnavyoheshimu na kazi yenu ya kuzungumza, ya kuandika, kusema sio kitu gani? Au sio? Mimi naweza kuangalia kwa nini umemhoji mtu hivi? Kwa sababu ndio kazi yenu. Ile ni kazi ya mwalimu. Tuheshimu kazi ya mwalimu. Na siku zote hakuna mtu anapenda matokeo mazuri kama mwalimu. Kwa hiyo hakuna haja ya kuzungumza hii amefanya panga hivi amepanga. Tulicheza pungufu. Tulicheza 11, tulicheza 9.
11.
That's the football.
Kiwango
Salamu alaykum.
Kiwango cha wachezaji unakizungumziaje
cha unakizungumzaje?
Kuhusu nini?
siku ya leo? Kiwango chao
Kibu Dennis, Kibu Dennis unazungumzaje?
Kiwango cha wachezaji wamefanya vizuri, tumepoteza mchezo kwa pamoja na tukushinda tumeshinda kwa pamoja. Kwa hiyo ikitokea matokeo sio wakati kunyosheana vidole. Ndio mnavyotaka vinyoshe vidole. Hakuna kunyoshewa kidole. Timu imecheza vizuri, tumeperform vizuri, tumepoteza, tukajipange tuhakikishe kwamba mechi ijayo tunafanya vizuri.
Neno moja kwa mchezo ujao nchini Cairo,
na matumaini kwa upande wa mashabiki mna
Nini?
nchini Misri. Neno moja kwa mashabiki wa Simba kuelekea mchezo.
Tukubali kwamba hii mechi imeshakwisha, tujipangeni. Naamini kabisa walimu na technical bench wameona matokeo yaliyotokea. Tumepoteza mechi hii, si kwamba tumezidiwa. Mchezo.